Naam, Mambo freshi, mambo freshi.
Mambo vipi jenerali? Kwema kabisa.
Kwema.
Katika ligi kuu ya nchini Kenya tumeona vimbwanga na vimbwanga.
Makocha wanapelekwa unyo.
Tukianza na Shabana, Shabana wakaleta vurugu katika uwanja. Gor Mahia wakaleta vurugu.
Naam.
AFC AFC wakaleta vurugu.
AFC.
Swali langu ni je, kama timu inazua inakuwa na matokeo mabaya, wakulaumu ni kocha ama wachezaji?
Kuna mwingine umesahau hapo kando. Management.
Usimamizi.
Unajua unaweza kuwa na kocha, kocha kuwa analeta mgomo baridi. Sababu gani? Hajapokea marupurupu, hajapokea mshahara. Unaona? Ama zile roles za klabu hajapatiwa ile freedom ya kuweza kuicontrol kikosi ambacho anakiongoza 100%. Naelewa? Ukikuja wakati upande ule mwingine wa wachezaji, labda kuna mgomo baridi ya wachezaji, hawajapokea mshahara. Tunajua ligi hapa nchini huwa tunachelewa sana kuwalipa wachezaji. Naelewa? Vile vile ofisi inaweza kuwa imelaza damu, haipatii support kocha na wachezaji ile support ambao wanataka. Kwa hivyo mimi ukiniuliza kuna shida katika hivi vilabu, tumeona kwamba Shabana amerekodi matokeo mabovu, FC Leopards vile vile, Gor Mahia vile vile. Lakini ukiangalia yote tisa, unaweza sema kwamba wachezaji kidogo kuna vile ambavyo wanaonyesha kwamba ulegezi fulani, wanaonyesha ulegezi fulani pale wakiwa uwanjani. Unako huwezi mlaumu kocha. Ukiangalia kocha wa Gor Mahia ndio kocha tu yule ambaye wakianza ligi tukitoka international break, Gor Mahia aliweza kupata ushindi katika mechi zake tatu za kwanza. Imeendaje sasa akapoteza mechi zake ambazo zinafuatia, akapiga sare na akapoteza mechi. Naelewa? Ukiangalia AFC Leopards, AFC Leopards ndio msimu jana amekuwa akirombeza. Msimu huu alianza vyema, lakini kufikia kidogo kupiga mechi zake tatu za kwanza kwa sawa, mechi ya nne, ya tano, ya sita kidogo amelegeza. Alafu sasa unajua sisi mashabiki tunachukulia sheria mkononi, tunaangalia kocha kama ndio mwenye makosa, tunakosa kuangalia kikosi kinasimama vipi, klabu inasimama vipi, ama kocha anapewa support inatoshana aje, wachezaji wanapewa support inatoshana aje. Kwa hivyo naweza sema tusiwalaumu wachezaji, tusimlaumu kocha na tusimlaumu management. Ni timu nzima ikae chini iweze kutambua ni wapi kuna kosa, ni wapi kuna mwanya, kisha wazibe ile mwanya, na wakiziba ile mwanya basi watakuwa wanazidi kupata suluhisho.
Shukrani Kaka Jose kupata kwenye mitandao ya kijamii.
Kaka Jos Junior Facebook, niko na pale profile na vile vile page, na basi page ni Sports Vibe, naweza pata matokeo pale moja kwa moja. Kumbuka nitakuwa na post updates za mpira Champions League. Sasa hivi tuko katika ile awamu ya Champions League itakuwa inapigwa leo na kesho, kisha Thursday tuko napiga Europa League, kisha.